Thank you guys for tuning in and watching jowiTV. There's a subscription button over there and notification button also there, so that every now and then that you guys go online, as I receive your notification.
Yeah. Right.
So subscribe, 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 and share with your friends, because you know what, this is the new thing in town.
Sanitize. Corona is real. We have to sanitize. Thank you, Sheila. Thank you, Sela, Sela. Watu huko Shago wasemanga Sela, Sela.
After
Sasa today we are with Victor. Victor works with one of the banks in Kenya, prominent banks. So Victor, kuna kitu moja inasumbua kijana. Unaona wakati wa interview, kijana anafeel amequalify. So give us the interview tips, eh? Zile tips ambazo kijana akikuja interview anafaa aangalie.
Hapana, I can't. I can't.
Of course tunajua, okay, we always know mambo ya interview kuna godfather ndio upate kazi. Lakini huwezi kosa ile 10% ule mwenye Mungu anaweza angukia.
yeah, anapata pia papers. Lazima
Yes.
So, Victor, I want you to help us because you know you're actually in the market, you're actually in the field. Uko huko, unakaa kwa hizo interview panels, unaangalia what are the things that ase wanafaa, what are the things that ase wanafaa waangalie ama watilie mkazo ili waweze kupata points mingi kwenye interview ama waweze kuchukuliwa.
mimi siko nje
Kindly help us, sir.
I think three major things tunafaa kuangalia, when you guys are going for these interviews. Number one, always make sure that your CV is very precise as possible. Don't make a pamphlet, because take this to the bank. No one has a time to go through your CV. And interviewers and the HRs wanapendanga kitu that is no very well summarized, right? There's no need of sitting down and copy pasting like 30 pages CV. Bro, sister, you're wasting your time. Be precise as possible, and if you can, contact these outsourcing organizations. They can always take you through now to come up with a well organized CV, at a fee, of course. Number two, when you go for these interviews, do your research about the organization that you're going for the interview. If you're going for interview for company X, sit down, make Google your friend. Google is always there. Know about this company X. Yes, I'm going for this interview. Nini, what are their mission? What are their visions? Who is the, oh, how is their corporate governance? How is the management comprised of?
yeah, wanauza nini ama wanafanya?
Wanauza nini? Unaona? And be bold when you are asked questions. Be courageous. Usi fumble. Just be usitense, yeah,
Usitense, unasikia?
Tape tape.
yeah, unaelewa. And at times pia, if need be, always use gestures, yeah, if need be, unaelewa, when you're explaining
As in, yeah, unaongea
Okay, yeah.
when you're explaining yourself.
Usiongee ni kama mti.
Yes, umesimama tu pale.
Na unafaa smile.
Na pia unafaa uke confidence.
Always smile, eh?
Weka pia confidence.
Don't wear a frowny face. We unaongeleshwa lakini sura ni umebonda manzee, unaelewa,
Umebonda, umebonda.
Na bado tunasikia pale mtaani.
eh? Usibonde babu, eh? We kwa tu manzee, be strong. Look at the interviewers straight into their face. If they ask you a question, and huwezi jibu, you can always say pass and then utakuja kujibu pale baadaye, eh?
Baadaye ukisha digest.
Okay.
And lastly again, it doesn't kill.
Wow.
You can always be asked a question. Always have a paper and a pen. Write down, write down, write down. You'll never be penalized if you write a question down. Unaona? Eh? Because you'll find that maybe we have like two interviewers, wale wanataka kuuliza swali at the concurrently. Huyu atauliza and then huyu aulize, eh? Eh? Bro, just write them down and then baadaye utakuja kujibu. Yes, and lastly, yeah, every now and then never wait for the interviewer kukuuliza swali.
Yes.
What I mean is normally interviewers wanaulizanga, "Do you have a question for us?" Usaisema no, yeah? Just ask anything. Be courageous.
Kama nini? Unaweza uliza kama nini?
Alafu hapa kuna swali, kuna huyu Ken anauliza hiyo place nafaa kuulizwa. Hebu niulizwe how much do I want? Nafaa kujibu aje? Swali kama hiyo about the salary.
How much do you want?
Yeah, mtu anafaa kusema vipi?
Again, it depends. It depends on which profession you're going for. Eh? If it's an account, do a research. For entry level job, accountants are being paid how much, right? For entry level job, customer service in the banking industry wanalipwa pesa ngapi? Just have that, rough figure, have that idea.
Ka estimate, eh?
Yeah, usiende pale, you're applying for a managerial position and then you say that, mimi nataka nilipwe 30,000 because you're from ghetto.
Uambie haujui.
No bro, you'll be automatically disqualified, eh?
Jitume. Sema bro nataka hiyo so.
Unaona, there is no manager that is being paid, huh? In a well organized organization, you'll find that a manager is being paid 30,000.
30,000 institution, yeah.
Eh?
Oh, wanakula pesa mzuri.
Wanakula pesa poa, unaona?
Sio kwa manager.
Umesikia pesa?
So the moment utakuja kuambia kwamba manzee, mi nataka 30 Gs nilipwe, hao watu watakuja kujua this guy ajui the kind of work that he or she is coming to do.
But acha nipatie example.
Hapa kuna swali, hebu sasa nikupeane swali moja.
Yes.
Kuna huyu anauliza, ukienda na hujui ni position gani exactly unataka, pengine una profession mbili na maybe kuna hiyo ya HR na wewe mwenyewe unataka supervisor. Huyu ni Fauzia. Anauliza sasa unafaa kusema ni gani unataka ama you have to be specific?
Come back again, please. I didn't get you well.
Kuna swali naulizwa hapa na Fauzia, na nikienda nipate job ziko tatu, kuna hiyo HR, example kuna HR, kuna supervisor na kuna hii ni nini? Na kuna ngoja kidogo.
So it's like anauliza kama openings ni tatu.
Yeah, openings ni tatu
So anafaa kuwa specific ama anafaa kuwa general?
Be specific.
na kwa CV alikuwa ameinclude.
Huh?
Kwa CV anasema alikuwa ameinclude position mbili.
Au like anaweza fanya A ama B.
Hafa kuja pata pengine salary iko juu, so ameshindwa anaweza choose ya juu na pengine alikuwa ameinsist na hii moja.
So anafaa fanya nini?
Ukifika umeenda interview, ume apply for one position, unafikia pale unapata ziko mbili na ulikuwa umeinclude kwa CV, so unaulizwa choose one.
You choose one between the two.
But kwa CV sasa unasema
But the question is, you see, when you're applying for any job, could always two important documents have to be accompanied.
na kwa CV sasa kuandika.
That is CV, your resume, and the cover letter, right?
Cover letter.
So
Yeah, cover letter is what you write what you're applying for. In CV, there's no way you're gonna, yes.
kwa CV hafai kuweka hiyo maneno mingi, hiyo ma qualification mingi, pengine tuko na hiyo sijui nini into what business
CV,
Anafaa kuwa very specific.
you just be specific.
Yeah.
Cover letter sasa ndo unasema if you're applying for an officer position, be specific that I'm applying for an officer position, right? If it's sales position, ni sales position. So we said three major things. Eh? One of them, when you're going for an interview, make sure that you do the research about the company that you're going for an interview for. If it's company X, know the vision, what they do. Yeah, if this company deal with championing the right of women, then no, the nitty-gritty is that you just have to know mission, goals. Yeah, how does the leadership of that organization looks like
Yeah, ujue ni nini inafanyika kwa company. Yeah.
So and on questions, if they ask you any question, yes, what you should not say.
exactly. On any question, yeah? Yeah, by the way, I remember that, yeah.
That's where we were.
When are you guys calling me? Yeah?
Ah, one.
Never, never ask the interviewing panel, when are you guys calling me? That is like being rude to them, yeah? Yeah, you can always ask them anything that pertains to that company, right? Anything that you felt that or they never touched on. For instance, you can always ask them, have you guys ever been part of any, or CSR, corporate social responsibility, and in the event that you guys onboard me into this company, how can I be of help to you guys, right?
Yeah.
Yeah, such questions.
I think there's something you can also ask, something like, what are the opportunities for new guys like us once you come into the company?
True, exactly, exactly.
Is there a growth model that the company is offering?
True.
Like nikiingia after every year mnafanya appraisal ama ukiingia tunakoma hapo. So sometimes it's also important ukiingia kwa kampuni usiingie tu hapo kae the same place, hakuna growth, una feel umechoka, sio? Ama una feel your spirit is dead.
And on top of that appraisal again, you can always ask whether, in the event that you've been onboarded into that company, will you be given time to further your studies? Because again, for this promotion and appraisal to come, manze, you need to further your studies.
Ah, wow.
Yeah, if you've done CPA up to section 5, it doesn't mean that by the time you're going to get into this organization, then it's the end for you.
Kula book.
Manze, you have to finish this thing paka section K.
Section 6 kwa CPAK.
Or you've done your undergraduate and you want to do your masters.
You want to master. You want to do your PhD.
Exactly.
What are the things that you should not do? Can we list them on the interview panel? Gani hizi vitu gani ufai ufanye? Ya kwanza?
Never pick your nose in front of the interviewing panel.
Yes, hizo tabia za ghetto jo usiende nazo. Hizo ati
Mapozi pale mtaani.
Unaona hivi?
Manze, be neat manze.
Hizo usifanye. Kuwa msafi.
Jidanganishe for the next 30 minutes.
Chukua simu, weka silent.
Eka silent, in fact funga.
Ukikuja hapa TV, simu yako weka silent.
Omba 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 mtu suti vaa. Kaa fiti eh.
Piga look, piga look kwa presentable.
Kaa fiti eh.
Si ndio?
Relax.
Na hiyo siku manze, hata kama itabidi umeomba roll-on, eh? Omba manze, isifike pale manze na ni joto tu.
Eh, umesweat.
Una sweat hapo.
Una sweat.
Piga mswaki, kusmile, tusione hiyo grease umekula jana.
Unanuka sweat ingine hapo, mtu anashangaa.
Hizo ndio vitu by the way wanaangalia.
Usafi, personal hygiene, wana branding eh.
Usafi, personal hygiene.
Kitu kingine tena.
Na ukifika pale kwa nini? Ukifika pale kwa gate, na umeona manzee umetembeleshe, umetoka pale CBD na interview ilikuwa pale Upper Hill, manzee ukiangalia kiatu yako juu au kuna fare imechafuka, enda hapo kwa soja. Atakupatia brush.
Ah, omba brush kabisa. Huo ni afisa mwenzako hawezi kunyima wewe.
Ng'arisha kiatu manzee. Unaona, haezi kunyima.
Hawezi kunyima.
Kila siku masoja, they're always ready to be of assistance to us guys.
Ng'arisha hiyo kitu, ng'arisha hiyo kitu ifanane na uso yako, unajiangalia unajiona.
Ndo hiyo, ndo hiyo, ndo hiyo.
Kitu kingine tunafaa ufanye ni gani, my friend?
Kitu kingine tena.
Usitense. Fika tu pale relax, chill.
Usitense. And again,
Na let's say for example umeambiwa umeuliza swali na ujui jibu, unafaa ufanye nini?
Pass, useme pass.
I told you say pass, and then as we said, there's always that opportunity that they ask you, eh?
Useme pass.
Do you have any question for us? By then utakuwa ume brainstorm, eh? And then from there you can say, there's this question that you asked me, eh? And you know it's A, B, and C, D.
Ah, exactly.
Yes.
So lazima kuwe mwerevu na usikule kule mdomo.
Don't. If you don't know something, yeah.
Pass. Ama I don't know.
You don't know, umechill.
Sasa unaambiwa ufike kama umechill, umerelax. Tulia, usikuwe na pupa wewe umetense.
Do thorough research.
Yeah.
Do thorough research.
Na sasa let's say for example umeingia kwa interview room eh? Watu wamekaa the other end na ukifungua mlango unapata kuna karatasi zimeanguka hapo chini. What should you do?
Of course, do.
Uingie upate karatasi ama ukae chini?
Of course, pick it, chukua, eka kando, and then yes.
Umeona hiyo scenario? Umeingia alafu ukae chini. Ah, okay. Na ukiambiwa feel free, feel umeingia interview pale ukaambiwa feel free na kuna chai pale kwa kona na maji pale kuna dispenser.
Hapo kwa meza tu na yeah.
Iko sawa, uende uchukue chai uweke kwa meza eh?
Bro, don't feel at home. You don't feel at home. Eh? This is an office, and those are set up.
Hiyo ni setup, hiyo ni setup.
These guys are testing you. Eh? Ni food imekuleta hapa ama ni nini?
Waone kama ni mlafi eh?
Jobiese wewe kwanza.
Mimi naweza anguka, mimi hapo.
Umeelewa, eh?
So ukiona chai iko pale kwa kona, feel at home, usijaribu.
Ah, usijaribu, usijaribu, eh?
Usijaribu.
Wewe chill tu.
Yes.
Decompose.
Kama hujafika pale kwa interview room, eh?
Eh.
Baki
Umepata chai umekewa hapo, eh? Na kabika, eh? Then achana nayo. Lakini kama umefika pale na umepata chai na thermos umekewa hapo na already ushamwagiwa pale, ama the moment the interview, those guys want you to converse and wanataka no wakufanya you feel at home. They don't want to see you tensed, eh? Utaona interviewing before hata interview ianze, wanakuja na kumwagia chai nao pia wana
Ama unapewa maji.
baba kunywa kunywa, usijipeleke
Lakini usijipeleke, usijipeleke.
Alafu hiyo chai unaikunywa pole pole kwa taratibu.
pole.
Usipige ni kama msee.
Usiweke manjaa hapo.
Sipige mashida zetu hapo.
Manze.
Eh. Ah, kitu kingine tena ufai ufanye.
Kitu ingine, unajua hao ma interviewers pia saa zingine huweza kupiss mtu, eh?
Eh.
In the middle of something mtu atasema kitu ile itakutouch, eh? Unaona?
Itakukwaza.
Itakukwaza. Just let it go. Eh? Isiwe oh, wewe unajaribu kuniambia nini nini sijui nini
Oh,
Let it slide.
nini.
wewe unanibebaje?
Hapana.
Wewe unanibebaje?
Yes, you need this job more than them.
Ah.
Unaona? So wewe kubishana nao isifanye ukaja ukapoteza hii kazi.
Kwa lose your position. Yeah, hiyo time.
Kitu gani ingine tena?
Another thing guys, eh? Always remember kushika majina za interviewing panel, eh? Unaona, isiwe umeulizwa swali and then useme unaitwa, and then ama you refer to HR as Ken na HR anaitwa Victor.
Unaitwa?
You understand, eh?
Makosa, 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 makosa.
Makosa kubwa. Never do your research well, bro, eh? Sawa.
Sikuwa nasikia jina yako.
Sawa.
Eh.
Bro, time, time.
Anyway, asante sana.
Thank you guys for tuning in and watching jowiTV. There's a subscription button over there, and notification button also there, so that every now and then that you guys go online, as I receive your notification.
Yeah. Right.
So subscribe, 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 and share with your friends, because you know what, this is the new thing in town.
Yeah. Thank you. Yeah.
Good.
Thank you.